Habari yako mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ni kukaribisha katika taarifa yetu ya habari, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021. Tutakuwa na habari za hapa nyumbani, kimataifa, biashara na uchumi, bila kukosa michezo na burudani. Msomaji Amina Omar sambamba na mkalimani Rukaiya Haji. Kwanza ni muktasari wake. Rais wa Zanzibar Alhaj Dr. Hussein Mwinyi amewasisitiza viongozi aliowateua kusikiliza matatizo inayowakabili wananchi ili kupatiwa ufumbuzi. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema SMZ inaendelea kuimarisha mipango ya udhibiti wa ongezeko la kupunguza maradhi ya saratani nchini. Waandamanaji nchini Lebanon wamechoma moto majengo kufuatia hasira za vizuizi vilivyowekwa vya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Zanzibar imesafirisha bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 24 sawa na asilimia 87.5 ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwaka 2020. Ligi Kuu Zanzibar imeendelea tena leo kwa michezo miwili tofauti. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuwasisitiza viongozi aliowateua kusikiliza matatizo yanayowakabili wananchi ili kupatiwa ufumbuzi. Tupate taarifa ifuatayo.
Nilisema kuwaambia wateule wangu kwamba washuke chini kusikiliza kero za watu. Niliwaambia wakatatue migogoro ya ardhi. Niliwaambia wakaondoe dhulma wanaofanyiwa wanyonge katika jamii yetu. Kwa hivyo leo narudia tu kwa sababu wapo hapa. Mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo. Nawapa maagizo wakutane na uongozi, wana kilio chao wanataka kukifikisha. Na mimi natoa maagizo wakutane na viongozi hawa ili wasikie, watatue, na yale ambayo yako juu ya uwezo wao waniletee mimi kwa ajili ya utatuzi.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo wakati akitoa salamu zake kwa wananchi wa kijiji cha Nungwi mara baada ya kuungana nao katika sala ya Ijumaa katika Masjidi Rahman, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa ana dhima ya kuhakikisha kuwa anatenda haki kwa wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha.
Nina dhima ya kuhakikisha ninatenda haki kwa wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha, bila kujali itikadi zao za kisiasa, kwa sababu mimi ni rais wa Zanzibar, sio rais wa chama fulani katika Zanzibar. Nina wajibu wa kuwatumikia Wazanzibari wote bila kujali matabaka, bila kujali rangi, dini wala tofauti tulizokuwa nazo za kisiasa. Kwa hivyo hili linataka dua.
Mapema Sheikh Hassan Jadi Masud akisoma hutuba ya sala ya Ijumaa amesema kuwa wananchi wa Nungwi wataendelea kumwombea dua Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi mchana na usiku ili Mwenyezi Mungu amlinde, hasa kutokana na kazi kubwa anazozifanya.
Mheshimiwa Rais, kiongozi mwema, kiongozi ambaye tuna matarajio nawe. Kwa sisi watu wa Nungwi, hilo si jambo kubwa kushindwa kukuombea dua.
Baada ya kumaliza sala ya Ijumaa na kuzungumza na wananchi wa Nungwi, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amemtembelea Rais mstaafu wa awamu ya sita Alhaji Dr. Amani Abeid Karume nyumbani kwake Mbweni, nje kidogo ya jiji la Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Shukran Omar Ahmed Mcheju. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdullah amewapongeza waumini na wananchi nchini kwa utulivu unaoleta faraja kwa serikali kuu kuendelea kujipanga katika kukabiliana na matatizo yanayowakabili katika maeneo yao. Tupate taarifa ifuatayo.
Wote kwa ujumla.
Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu wakati akitoa salamu mara baada ya kukamilika kwa ibada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa kijiji cha Mwachalale, jimbo la Mfenesini, wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa Hemed alisema nguvu za pamoja zinahitajika ambazo ndio msingi pekee wa kuelekea kwenye mafanikio ya maendeleo yatakayonufaisha serikali na wananchi wake. Amesema maendeleo hayo yatafikiwa na kupatikana endapo nyoyo za wananchi zitaelewa katika kuepuka fitna, chuki, uhasama na ubaguzi, mambo ambayo hata katika vitabu na miongozo ya dini zote yamekuwa yakipigwa vita na kutopewa nafasi ya kutawala ndani ya nafsi za watu.
Kwa hiyo mshikamano wetu wa Wazanzibari ni jambo muhimu sana kwetu. Tuondoshe mifarakano, tuondoshe chuki, tuondoshe fitna, tuondoshe husuda, tuondoshe kila aina ya jambo baya. Wazanzibari sote ni wamoja na tunapaswa tuungane katika kujenga nchi yetu.
Aliwakumbusha waumini na wananchi waendelee kuiunga mkono serikali yao kwa kushiriki kwenye vita dhidi ya vitendo vya rushwa na udhalilishaji wa kijinsia vinavyoonekana kuitia doa Zanzibar.
Ni waombe Waislamu wenzetu, kitendo hichi kinatuharibia sana sifa ya nchi yetu, kinatuharibia sana mustakabali wa nchi yetu. Zanzibar haikuwa hivi. Leo mzee wa miaka 80, mzee wa miaka 70 anamuingilia mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8. Sisi Waislamu tuangalieni hatima gani itajitokeza baadaye. Kwa kweli hili ni jambo la kupigwa vita sana.
Akitoa shukrani, mwakilishi wa waumini na wananchi wa kijiji cha Mwachalale Mzee Ameri amemthibitishia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba wao wako pamoja na maamuzi yanayochukuliwa na viongozi wao, mambo ambayo waliyatarajia kutokana na kasi ya uwajibikaji wa serikali.
Mungu atakuwa pamoja na nyie saa yote, na sisi raia wafuasi wenu tutakuwa pamoja na nyie usiku mchana, kwa hali na mali.
Mzee Ameri amesema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi asiwe na wasiwasi na wananchi wa kijiji cha Mwachalale na kumtaka endelee kuziba viraka vilivyoachwa na baadhi ya wakorofi waliojilimbikizia mali za umma kinyume na utaratibu. Mwakilishi wa waumini na wananchi hao wa kijiji cha Mwachalale alitumia fursa hiyo kuiomba serikali kuu kuangalia changamoto zinazowakabili wananchi hao za ubovu wa barabara iendayo kijijini huko inayoviza maendeleo yao, hasa huduma za kielimu kutokana na walimu kuchelewa madarasani. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha mipango ya udhibiti wa ongezeko la kupunguza athari zinazosababisha uwepo wa maradhi ya saratani nchini, ikilenga kulipa umuhimu suala zima la afya bora kwa wananchi wake. Tupate taarifa ifuatayo.
Pamoja tunahitaji Zanzibar iliyo salama.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alitoa kauli hiyo ofisini kwake Vuga wakati akianzisha rasmi hamasa na vuguvugu kuelekea ndani ya wiki ya maadhimisho ya siku ya saratani ulimwenguni inayofikia kilele chake ifikapo tarehe 4 Februari ya kila mwaka. Mheshimiwa Hemed Suleiman alisema saratani ni miongoni mwa maradhi sugu yanayosababisha vifo vingi duniani kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zinazothibitisha ufariki wa watu 17 kila dakika moja kutokana na maradhi hayo.
Mbali na vifo hivyo, pia hupelekea kupata matatizo makubwa ya kiafya kwa mgonjwa, ambapo pia husababisha athari kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu inayosema naweza na tunaweza imebeba ujumbe mzito unaoshajihisha jamii kujua kwamba kila mtu ana uwezo wa kuzungumzia athari ya ugonjwa wa saratani na kushiriki katika kupiga vita vichocheo vinavyochangia kuugua maradhi hayo.
Amesema uwepo wa ushirikiano kati ya serikali, taasisi, jumuiya zisizo za kiserikali pamoja na jamii unaweza kupunguza vichocheo vinavyochangia kuugua maradhi hayo ikiwemo sigara, matumizi ya pombe, ukosefu wa mazoezi, kiwango kikubwa cha mlo wa mafuta pamoja na uhaba wa mbogamboga na matunda. Alieleza kwamba wataalamu wa afya wamekuwa wakifanya uchunguzi wa maradhi ya saratani za shingo ya kizazi, Matiti kwa wanawake na tezi dume kwa wanaume yanayoonekana kuathiri idadi kubwa ya wananchi visiwani Zanzibar.
Tokea pale mpango huu ulipozinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya saba Dr. Ali Mohamed Shein mnamo tarehe 5 Februari 2018, serikali kwa kushirikiana na serikali ya China jimbo la Jiangsu, mpaka hivi sasa tumeweza kuchunguza jumla ya akina mama 12,211 kati ya awamu tatu zilizofanyika Unguja na Pemba. Kati yao wanawake 371 waligundulika katika hatua za awali za saratani na kupewa matibabu, na wanawake wapatao 34 waligundulika wakiwa katika hatua za juu za ugonjwa huu, hivyo walipewa rufaa kwenda Taasisi ya Taifa ya Saratani Ocean Road iliyoko Dar es Salaam.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwanasihi na kuwaomba wanahabari nchini kuendelea kushirikiana na wataalamu wa afya na washirika wengine kwa kutumia taaluma zao kuielimisha jamii juu ya masuala ya kinga, ugunduzi wa mapema wa saratani ili kuweza kudhibiti ongezeko la ugonjwa huo hapa Zanzibar. Mapema mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Fadhil Mohamed Abdallah amesema mazoezi kama hayo ni mwendelezo wa muda mrefu wa utoaji wa mafunzo ya jinsi ya kujikinga na maradhi yasiyoambukiza hapa nchini.
Na tunafanya hayo kwa sababu katika wiki hii yote hii tumejipanga kusherehekea, sio kusherehekea, kuadhimisha.
Dr. Fadhil alisema mchango mkubwa wa taasisi na jumuiya zisizo za kiserikali ndani na nje ya nchi umesaidia kwa kiasi kikubwa mapambano dhidi ya kuondosha maradhi ya saratani za matiti hapa nchini. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Serikali kupitia mamlaka ya uwekezaji imesema haitomvumilia mmiliki yoyote wa maeneo ya uwekezaji ambaye anakiuka taratibu zilizopo kisheria za umiliki wa maeneo hayo. Mwanahabari wetu na taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika ziara ya kamati maalum ya utayarishaji wa maeneo ya uwekezaji ZIPA, Waziri wa Kazi, Uchumi na Uwekezaji Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema ameamua kuchukua hatua hiyo baada ya kuwepo kwa baadhi ya wamiliki kukiuka taratibu za umiliki wa maeneo hayo, jambo linalopelekea mamlaka hiyo kukosa maeneo ya uwekezaji ambapo ndiyo dhamira kubwa ya serikali katika kukuza uchumi wa nchi.
Wake utakuwa vipi? Tunahangaika kama mamlaka ya ZIPA, tunakosa maeneo ya kuwaweka wawekezaji, lakini kuna maeneo haya ambayo yapo kwa muda mrefu sana, lakini hayajafanywa kitu chochote.
Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ametoa muda wa wiki 2 kwa wamiliki hao kuhakiki maeneo yao kabla ya serikali kuchukua hatua kuyachukua kwa mujibu wa sheria za ardhi.
Kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi ya Zanzibar, wale wote ambao tumewapa maeneo tukawapa mpaka na lease bila ya kuyaendeleza, tunawaomba ndani ya wiki 2 kuanzia tarehe leo tunazungumza, tunaomba mpaka tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021, kwa hiari zao waje wenye wao wajisalimishe wenyewe Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wakishindwa kufanya hivyo kwa kutumia sheria zetu hizi za Zanzibar za ardhi na sheria za nchi, basi maeneo haya yote yatarudi serikalini na tutawapa wawekezaji wengine ambao wao wana nia ya kuwekeza moja kwa moja.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masud Ali Mohamed amewahimiza wakuu wa mikoa na wilaya kushirikiana katika kuwafichua wawekezaji wa aina hiyo ili wananchi waweze kufaidika na juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuinua uchumi wa nchi.
Kwamba ardhi lazima iwanufaishe wananchi. Haiwezekani watu wachache wamiliki ardhi kwa sababu tu wao ni wana fedha nyingi au kwa sababu ya nafasi. Hapana. Hayo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza na sisi tunasisitiza kama wasaidizi wake. Tunataka hayo yafike mwisho.
Katika ziara hiyo, kamati hiyo ilifanya ukaguzi maeneo ya Kibuteni, Kitogani, Shungi, Dongwe na Michamvi mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.
Tukiachana na taarifa hiyo, moja kwa moja kisiwani Pemba, kuna taarifa inasema kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi Rajab amewataka wafanyakazi wa wizara hiyo kisiwani Pemba kushirikiana katika utendaji wa kazi zao, huku kila mmoja akitekeleza majukumu yake ipasavyo ili kwenda na kasi ya mabadiliko katika awamu ya 8. Kailan Juma kutoka Pemba anatueleza.
Katibu mkuu huyo ametoa wito huo huko katika ukumbi wa Wizara ya Fedha Gombani alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa wizara hiyo, ikiwa ni ziara yake ya mwanzo mara baada ya kuapishwa kuwa katibu mkuu wa wizara hiyo.
Kwetu kwamba hii wizara wakati tuko pamoja tufanye kazi kwa pamoja. Nimetoa mchango fulani fulani katika serikali. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kuhusu masuala haya ya uwajibikaji tutawajibika, kila mmoja atacheza na nafasi yake ile ambayo amepangiwa. Nisisitize tena suala la nidhamu. Suala la nidhamu jamani, pia kazini ni muhimu, kwa sababu kama huna nidhamu inabidi hata kazi itakuwa ni shida kidogo kufanya kazi.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Hamisi Abdalla Saidi amesema uwajibikaji na maslahi ya wafanyakazi watajitahidi yaendane sambamba, kwani watahakikisha kila mfanyakazi anapata stahiki zake kila hali itakaporuhusu.
Najua kuna changamoto kubwa, kila mmoja pesa ya likizo na haki mbalimbali. Tutaangalia uchumi na hali ya uchumi itakapokuwa, lakini waahidi tu ni pale ambapo kuna uwezo na fursa, haki yako utaipata, lakini kuna haki na nini na wajibu, na wewe tekeleza wajibu wako.
Baadhi ya wafanyakazi na wakuu wa idara waliopata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo wamesema.
Na utamaduni. ZBC haiwezi ikasikika ikaonekana bila kupata ushirikiano kuweza kutengeneza vipindi vilivyo bora. Sasa idara zote zijicommit kuweza kufanya vipindi na ZBC.
Lakini ninachokipata ni kile kile ambacho kwa kinatolewa kwa pamoja. Kwa hivyo twaomba nani katibu mkuu na naibu katibu mkuu, hili mlichukue muingie ndani jikoni huko, kama kuna uwezekano wowote basi tufanyie angalau posho la mazingira magumu katika idara ya michezo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Keilani Juma Rashid.
Tukirudi Unguja, waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Jamal Kassim Ali amesema wakati umefika kwa sekta ya utalii kutafuta vianzio vingine vya mapato ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi. Tupate taarifa ifuatayo.
Akizungumza na kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jamal amesema sekta ya utalii ni tegemeo kubwa la serikali, hivyo ni vyema kwa sekta hiyo kuongeza na kuharakisha matengenezo ya maeneo ya kitalii ili kuongeza pato la nchi.
Kwanza nizungumzie swala la uchumi. Kwa muda mrefu kabisa uchumi wetu ulijengeka kutegemea utalii. Yaani muundo wa uchumi wetu, utalii ulikuwa ndio sekta mama ya uchumi, ambazo sekta zingine zote zilikuwa zina ufeed utalii. Na funzo tumelipata baada ya COVID kuja, kwa hiyo kila kitu kikaathirika.
Katika hatua nyingine juu ya kuleta maendeleo endelevu ya nchi, Mheshimiwa Jamal amesema serikali imejipanga kupunguza utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara ili kumwezesha mfanyabiashara kulipa kodi kwa wakati.
Niombe sana wananchi walipe kodi. Tendency hapa ilikuwa watu hawalipi kodi. Hakuna kodi iliyoongezwa, kodi ni ile ile, lakini tulichoweza kufanikiwa ni kupromote compliance. Watu wa comply na sheria za kodi kwa kulipa kodi. Maendeleo ya nchi yoyote hayapatikani bila ya kodi. Tunajisifu, tunajitegemea. Kujitegemea kwetu kwenyewe kutatokana na watu kulipa kodi.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Saada Mkuya ameiomba serikali kuharakisha mfumo wa ukusanyaji wa kodi kwa njia ya kielektroniki ili kuwa na udhibiti wa upotevu wa mapato ya nchi.
Kwa hiyo kuimarishwa kwa mifumo hii ya kielektroniki kutasaidia sana compliance ili wananchi waweze kuwa na utayari na urahisi wa kulipa kodi, lakini vile vile itahakikisha kwamba kile ambacho kinakusanywa kinaingia moja kwa moja katika mfuko wa serikali ili kuweza kupeleka huduma za jamii kwa wananchi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.
Kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi imeitaka kamati ya mfuko wa maendeleo ya jimbo la Kojani kutumia wataalamu kutoka taasisi za serikali katika miradi inayoanzishwa ndani ya jimbo hilo ili miradi hiyo iwe na ubora wa kuridhisha. Mwanahabari wetu kutoka Pemba ana undani kabisa na taarifa hii.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Juma Ali Khatib mara baada ya ziara kukagua miradi iliyotekelezwa katika jimbo hilo, huku akisisitiza kamati hiyo kupitia miradi walioanzisha ili kujiridhisha na ubora kabla ya kukamilika kwake.
Miradi yote ya mfuko wa jimbo wa maendeleo ya jimbo inapotekelezwa, baadaye nyinyi mupite kukagua, mjiridhishe, msingoje kamati ya PSC ikaja au Kage akaja au ofisi ya makamu wa pili wa rais. Nyinyi ni sehemu ya serikali na pesa hizi ni za serikali. Mjiridhishe mradi huu umekwenda kutokana na kiwango na mradi huu unatakiwa utunzwe.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema kamati hiyo imeridhishwa na miradi ya jimbo hilo, huku akiutaka uongozi wa mfuko wa maendeleo ya jimbo kwa kushirikiana na uongozi wa baraza la mji Wete kuhakikisha wanazipatia ufumbuzi changamoto ndogo ndogo zinazoikabili miradi hiyo. Kwa upande wake, katibu wa mfuko wa maendeleo ya jimbo la Kojani ndugu Hamis Seif Ali amesema kukamilika kwa miradi walioanzisha kumewasaidia wananchi kutatua changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo ukosefu wa maji safi na salama pamoja na huduma za umeme vijijini.
Miradi hii utekelezaji wake tumeondesha kero mbalimbali za wananchi katika maeneo kama mfano kama tuliopo sasa hivi mradi wa gasi huu, walikuwa na usumbufu wa maji kwa sababu maji hutoka kwa mgao, lakini tumewajengea tenki kule skuli ya Kangagani. Nafikiri mlipokwenda kwa jicho lenu mmeona wanafunzi wanasoma katika madarasa yale ambayo ingilikuwa hakuna uwezekano wa kusoma kwa hali ilivyokuwa. Banda la kusubiria abiria mlipofika mnaliona.
Ibrahim Mohamed, ZBC.
Ofisi ya Mufti Zanzibar imeshauriwa kuandaa mafunzo kwa walimu wa madrasa ili kuepuka kuwepo walimu wasiokuwa na taaluma ya maadili ya ufundishaji. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Wakizungumza katika kikao cha pamoja kati ya jumuiya ya maulamaa, maimamu, ofisi ya Mufti, wanaharakati na polisi huko Mazizini, wamesema hatua hiyo itasaidia kupunguza vitendo vya udhalilishaji vinavyofanywa na walimu wa madrasa. Wamesema ni vyema ofisi ya Mufti kutoa vibali kwa walimu wa madrasa kama walimu wa skuli, sambamba na kuwepo kwa wakaguzi katika madrasa ili kupunguza kuwepo kwa walimu wasiokuwa na sifa.
Tunafanya ziara kwenye vyuo, tunagundua haya madudu, lakini hakuna linaloendelea. Tulikuja tukajadiliana kwenye ukumbi huu huu, kuna vyuo ambavyo vimefanya udhalilishaji walimu wao tangu 2016 na zile kesi hakuna wa kuzisimamia. Kwa hiyo naungana na wenzangu waliosema kwamba wanasheria, chuo chochote ambacho kitahusiana na udhalilishaji, basi ofisi ya Mufti itie mkono wake.
Elimu lazima iwe na ukaguzi, na ndio maana Wizara ya Elimu ina idara nzima inaitwa idara nini ya ukaguzi. Leo walimu wetu wanawakagua nani vyuo? Kila anaamua kufungua chuo anaamua kwa maamuzi yake, anaendelea na kuendelea.
Kuna mambo ofisi ya Mufti kwa kuanzia sasa hivi, mimi nazungumza pointi za kuanzia, iweke karari zake. Karari ya kwanza, mfano, kuanzia leo hatutaki tusikie kuna maulidi zaidi ya 5 usiku kwenye madrasa zote.
Katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amesema lengo la kikao hicho ni kukabiliana na tatizo la udhalilishaji ndani ya madrasa na kuwepo utaratibu utakaosaidia udhibiti wa vitendo hivyo.
Kwa sababu katika hili la kwanza ila mafunzo ndio litaweza kutatua matatizo mengi kule, mambo ya madufu, utitiri wa vyuo, mambo chuo tutaweza kuyabana kule katika ile syllabus kule. Ile syllabus itaweza kuwabana wengi sana kule. Ule utitiri wa kuanzisha vyuo ambavyo havina msingi, jua hata choo hakuna na nini, itaweza kuwabana kule.
Nikiripoti Asma Naim, ZBC.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kupitia mpango wa Dira ya Maendeleo ya mwaka 2020 ina dhamira ya kuondoa umasikini uliokithiri katika jamii na kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi yanafikisha katika uchumi wa kiwango cha kati. Mwandishi wetu na taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na Waziri Afisi ya Rais Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali wakati alipokutana na kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi afisini kwake Vuga. Amesema lengo ni kujenga sekta za kiuchumi ikiwemo viwanda na utalii ili kuhimili changamoto za hali ya mabadiliko ya soko na teknolojia katika uchumi wa dunia.
Lengo kuu la maendeleo la dira ya Zanzibar 2020 ilikuwa inajumuisha yafuatayo: kumaliza umaskini uliokithiri, kujenga sekta za kiuchumi na kijamii zilizo imara, zilizogawanyika thabiti na zenye ushindani ikiwemo kilimo, viwanda na utalii.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Saada Mkuya Salim amesema ni vyema dira ikaangalia wananchi kujikwamua na uchumi kutoka hali duni kwenda hali nzuri.
Vision imejikita katika kuweza ku-echo, yani tuna echo mafanikio yetu ni pamoja na Zanzibar kuingia katika uchumi wa kati, yani focus yetu tumefocus katika per capita GDP.
Wajumbe wa kamati hiyo wameshauri ikiwemo mikakati madhubuti ambayo itasaidia uchumi wa Zanzibar kufikia kiwango bora.
Tukipata usimamizi mzuri na ufuatiliaji mzuri wa miradi yetu, naamini sana kwamba itapiga hatua.
Lengo ni mafanikio, kwamba sasa hivi uwezekano wa kuwekeza umekuwa mzuri, lakini hapa kilichoandikwa ni kinyume chake. Nadhani sababu ya kutohoa lugha.
Nikiripoti Haji Hamis, ZBC.
Mkurugenzi mipango, sera na utafiti katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, Mahmud Omar Hamad, amesema miradi ya matengenezo ya majengo ya kihistoria likiwemo la Fukuchani, Mvuleni na Bungi ya mwaka 2020 na 2019 imekamilika kwa awamu ya mwanzo. Tupate taarifa ifuatayo.
Hayo ameyasema wakati akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa malengo na majukumu ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa Kamati ya Kilimo, Biashara na Utalii ya Baraza la Wawakilishi. Amesema miradi ya mwaka 2020-2021 inayohusu ukarabati wa majengo ya makumbusho ya amani na viumbe hai yaliyopo Mnazi Mmoja yanatarajiwa kuanza kutekelezwa hivi karibuni, lengo likiwa ni kuongeza uingiaji wa wageni kupitia vivutio vya utalii.
Utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale unakwenda sambamba na utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hotuba ya uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi, dira ya maendeleo ya Zanzibar pamoja na utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu.
Wakitoa majumuisho ya ziara waliofanya katika maeneo ya miradi, wajumbe wa kamati hiyo wameagiza kufanyiwa marekebisho maeneo ya magofu na sehemu zote zilizogundulika kuwa na matatizo, huku akiwataka watendaji wa wizara kuhakikisha wanakuwa waadilifu katika utumiaji wa fedha za serikali ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha sekta ya utalii.
Kuanzia sasa tufanye kazi usiku na mchana, kwa sababu hata usiku kikao na tafakari, kesho naenda kufanya nini ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais na kuweza kuisaidia nchi yako na wananchi wenzako.
Kamati inasisitiza usafi wa eneo hilo kwa wahusika kufanya wajibu wao ipasavyo. Aidha, kamati ilielezwa changamoto ya kupotea na kuibua kwa baadhi ya wanyama waliokuwa wakipatikana katika makumbusho hayo, jambo ambalo limeondoa haiba na dhumuni halisi la makumbusho hayo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ndugu Fatma Mabruk Khamis, ameihakikishia kamati hiyo kuwa wizara itatekeleza maagizo yote yaliyotolewa kwa kuelewa kuwa sekta ya utalii ni muhimu kwa uchumi wa Zanzibar.
Kwa hiyo tumezipokea changamoto na mapendekezo yenu, tutafanyia kazi. Na sisi tunaahidi kuwa tutaendana na hiyo kasi ya Mheshimiwa Rais kama anavyohitaji. Tunaelewa kuwa utalii ni kitovu cha uchumi wetu.
Nasra Hadhir, ZBC.
Mwenyekiti wa Kamati ya Uchumi ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema lengo la serikali kuanzisha viwanda vya kusarifu dagaa na samaki ni kuajiri watu wengi na kuitekeleza kwa vitendo azma ya uchumi wa buluu. Tupate taarifa ifuatayo.
Changamoto kubwa ya wananchi hasa waanikaji wa madagaa, na ukiangalia katika maeneo yetu mengi sasa hivi waanikaji wa madagaa wamekuwa ni wengi sana, ni sekta ambayo imeajiri watu wengi.
Aliyasema hayo katika ofisi ya uvuvi Maruhubi wakati akipokea ripoti ya utekelezaji wa miradi inayotarajiwa kutekelezwa na kampuni ya uvuvi ZAFICO. Ameeleza ukaushaji wa dagaa umekuwa na matatizo mengi ambayo serikali kupitia kampuni ya uvuvi imeyaona na inajiandaa kuweka miundombinu mizuri itakayowezesha kusafirishwa bidhaa hiyo katika hali ya ubora.
Lakini kutokana na miradi ambayo Mheshimiwa Waziri kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa kampuni tumeona kwamba serikali kupitia ZAFICO inakuja na suluhisho ya tatizo lile. Kama tunavyoona madagaa yanaanikwa chini, lakini madagaa ni chakula, lakini vile vile madagaa yanavunwa mengi sasa hivi Zanzibar, lakini vile vile yana soko kubwa. Lakini tunasema biashara zetu sasa hivi ziwe za kimataifa, kwamba ziwe katika quality ambayo tunaweza hata tuka export sisi wenyewe kuweza kupata Fedha za kigeni.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uvuvi Zanzibar, ndugu Zahor Kasim Mohamed, amesema kampuni inatarajia kutekeleza miradi mitatu ikiwemo kiwanda cha kusarifu dagaa kavu, ufugaji wa samaki na kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki ambacho kitagharimu dola za Kimarekani milioni 7.6. Juma Mbaruk, ZBC.
Na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo imesema wananchi wa Zanzibar wanataka kuona mabadiliko ya kimaendeleo na wanaangalia utendaji kazi za serikali ili wajue kila kinachofanyika. Tupate taarifa ifuatayo.
Katibu Mkuu wizara hiyo Mariam Abdullah Sadala amesema hayo katika hafla ya makabidhiano ya nyaraka za serikali kwa katibu mpya wa Wizara ya Uchumi wa Buluu ofisini kwake Nyangumi House Maruhubi. Amepongeza serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya mabadiliko ya kimuundo ya taasisi iliyoundwa ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ambayo itachochea kwa kasi kubwa ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi.
Shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa mashirikiano makubwa mlionipa wakati wa kutekeleza majukumu yetu katika kipindi cha miaka 8 almost iliyopita. Sote tunafahamu kama tulikuwa tuko katika Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, na nilikuwa ni katibu mkuu. Kwa hiyo natanguliza shukurani zangu za dhati kwenu kwa mashirikiano na umoja na udugu na solidarity tuliokuwa nayo ambayo imetupelekea kufanikisha mafanikio makubwa katika sekta yetu.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu Dr. Abudu Suleiman Jumbe amefahamisha kuwa uvuvi ni moja kati ya nguzo thabiti ya mafanikio ya kuelekea katika uchumi wa buluu na ataangalia matatizo yanayowakabili wafanyakazi na kuyapatia ufumbuzi.
Ni moja kati ya nguzo thabiti za mafanikio yetu kuelekea katika uchumi buluu. Na nashukuru kwamba wengi wenu tunafahamiana.
Mimi ni Isaka Mohamed, ZBC.
Ni taarifa za kitaifa. Baada ya muda mfupi ni taarifa za kimataifa, lakini kumbuka tu taarifa hii unaweza kuipata katika simu yako ya kiganjani. Utaandika tu ZBC Zanzibar, basi utaipata taarifa hii moja kwa moja.